Lembua, umeshaua. Umeua Lembua. Na kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umempiga nazi ya kichwa?
Usimshike huyu, mwache hivyo hivyo. Huyu wala hajaumia. Mi najua nilichokifanya na kitu ambacho nimekifanya kwa huyu hakiwezi kumletea shida yoyote ile.
Okay. Lakini kwa nini umempiga? Kwa nini umempiga nazi ya kichwa?
Mi nilikuwa nimesimama pale, namuona hapo mlivyosimama, anatoa kitu kama unga unga hivi. Hebu angalia hata mikono yake jinsi ilivyojaa unga, naangalia pale kote kuna unga. Afu unga nilimbwata ile, yaani angekumwagia tu ungemsahau dada Mdoli kabisa.
Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako, wahenga walishasema.
Wewe binti, umenifanya nini?
Kuna wajanja zaidi yako. Hemu inuka hapo, simama na utoke nje. We mjinga, usinijaribu.
Yaani unanipiga mimi kwa ajili ya mjinga huyu mmoja. Baba Karobo, umesahau kila kitu kunihusu mimi.
Naomba unisikilize Kisuzio. Nilisahau kila kitu kukuhusu wewe baada ya kugundua kwamba wewe ni muuaji na wewe ndiye uliyehusika katika utokaji wa mimba ya mke wangu Mdoli. Naona tayari umeshanipandisha hasira. Kwa sasa hivi naomba utoke nje, usije ukafia kwenye mikono yangu. Nimesema toka nje! Nisikukute hapa.
Mdoli, sikuwahi kufikiria kuwa kwamba Kizibo atakuja kuwa mtu hatari kiasi hiki. Niliamini atajifunza kuwa mtu mwema, lakini amekuwa tofauti kabisa.
Kisoda, najua unajua vitu vingi sana, lakini ngoja leo nikwambie kitu. Kwenye hii dunia hii unavyoiona, kila mtu ana akili yake na moyo wake. Yaani kuna baadhi ya watu huwa wanajifunza na kubadilika kabisa, na kuna wengine wanakufa na ubaya wao.
Sawa, lakini inakuwaje mtu anamtendea mtu ubaya ambaye hajawahi kumtendea ubaya hata siku moja?
Unajua nini? Ubaya hauna sababu.
Na mtu hahitaji sababu ili ya kuchukia, anakuchukia tu. Kisoda, uko sawa?
Niko sawa, ila ni kichwa tu kilishtuka.
Pole.
Asante. Ehe, nimekumbuka. Leo nataka namba ya Karobo jamani, nimemisi. Nataka niweze kumpigia simu ili niongee naye. Yaani tangu aende China ndo ametusahau kabisa ndugu zake. Ama kweli binadamu anabadilika.
Sio kweli bana, Karobo hajakusahau na kila akipiga simu anakuulizia wewe tu.
Kumbe basi ananipenda. Nikajua amepata marafiki wazungu huko na mimi kanisahau.
Muone wivu tu.
Acha uoga wewe. Huyu ni mwenzangu anaitwa Kimbulu. Aya, fumbua macho yako muone.
Kisoda, kwa nini unapuuzia wito kila unapoitwa?
Sijasikia nikiitwa.
Hivi unajua unachokifanya na unajua madhara yake? Haya, tuondoke.
Kwaheri mdoli.
Hey, this is too much.
Mdori, mke wangu, naomba usinikasirikie, maana mimi sijui hata alitokea wapi, kwa sababu tulikuwa tunazungumza na Lembua hapa ndani, ghafla tukasikia mlango unagongwa. Nilivyoenda kufungua nikakuta ni Kisuzio, na nilistaajabu na nikashangaa sana, ametokea wapi na amepajuaje hapa? Lakini nikawa sina budi kumsikiliza, tayari ameshafika. Kwa muda mfupi Lembua akawa ameng'amua njama zake kwamba kuna kitu kibaya anataka kunifanyia. Akatoka jikoni akampiga nazi ya kichwa, lakini mwisho wa siku tulimfukuza na hakuna kitu kibaya chochote ambacho nilikifanya. So unavyozidi kunikasirikia mke wangu, najisikia vibaya.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini hili jambo naomba lisijirudie tena. Yaani iwe mwanzo na mwisho, watu wasio na maana kuwa wanaingia humu ndani kama chooni. Asasa huyo Kisuzio.
Nashukuru kwa kunielewa.
Lembua, Lembua, Lembua,
Abe dada.
njoo. Wewe, nimekuzuia mara ngapi kuhusu hiyo tabia yako kukaa huko jikoni peke yako wakati wenzako tuko huko? Unafanya nini huko? Afu Lembua, sisi sio maadui zako,